Hivi huyu bado anaimba, nataka utushtulie kidogo ndoa ili Mariam ajue kwamba bado upo on trending. Yes.
Mwaju oh, Mwaju, Mwaju oh, Mwaju, Mwaju oh, Mwaju, Mwaju oh, Mwaju. Like,
Yes, thank you so much. Basi Mariam Dimoso atakuwa ameelewa bwana Enock Bella bado yuko on trending.
yeah,
Yes.
Mi nitaka nimuulize kitu Enock Bella. Wakati mara ya kwanza mnafanya Yamoto Band, watu wengi walikuwa wanaona mko karibu sana na kina Aslay na wenzako wengi ambao mlikuwa karibu.
yeah, sure.
Mlikuwa ni kama ndugu ama marafiki mlioshibana sana.
Ndio.
So nataka kufahamu, lakini pia nafikiri kuna mtu anatamani kufahamu ukaribu wenu kwa sasa hivi uko vipi, kwa sababu tunamuona Mbosso sasa hivi yuko WCB ana hit kila siku.
Yes.
Vipi kuhusiana na wewe labda na Mbosso na wengine?
Nikwambie tu Aslay amesainiwa na ile Rockstar 400 ambayo yuko Alikiba na ameenda yeye na Young Lunya na Abby Chams.
Abby Chams pamoja, yes.
Sasa Enock yeye yuko, yani yeye anapatikana wapi?
Sure. Kwanza ukianza kwenye ukaribu, tuna ukaribu, yaani tuna ukaribu, lakini mtu ambaye mara nyingi anakuwa naye karibu sana ni Mbosso. Ni mtu ambaye niko naye karibu sana. Ehe, japo yuko under WCB, kwa sababu mimi na Mbosso kwanza tulikuwa tuna miadi na
Hapo kwa Mbosso hapo.
miadi hiyo kwamba wakati Yamoto Band na sambaratika, Aslay alipata uongozi wake, Beka akapata uongozi wake, lakini alibaki Enoki hana uongozi, akabaki Mbosso hana uongozi. Kwa hiyo sasa tukawa tumekubaliana na jambo moja. Enoki, ukifanikiwa wewe, ukianza kufanikiwa wewe, basi usiniache mimi.
Usinisahau mwana.
Aha. Na mimi nikamwambia na wewe ukifanikiwa basi usiniache. Kwa hiyo tukawa tumeingia makubaliano hiyo kwamba yeye akifanikiwa usiniache na mimi nikifanikiwa nisimwache yeye. Kwa hiyo hiyo ndo kauli ambayo tunatembea nayo mpaka kesho. Lakini pia na kitu kingine kwenye mambo ya uongozi, kidogo nilipitia uongozi yenye miongozi yenye changamoto hapa katikati kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa tayari nishaanza safari yangu wakati nimeenda Kenya.
Yes.
Nilikuwa tayari nishaanza safari yangu, lakini kuna watu ambao walinitoa Kenya wakanirudisha huko. Kwenye maisha yangu baada ya after ya Moto Band nimefanikiwa kuwa na management mbili tu, lakini management hizo hazikuwa na ule weledi kama walizokuwa nazo wenzangu, management zao. Hususan kama ya kwanza ilikuwa ya Burundi. Lakini ya Burundi hiyo ilikuja kunichanganya zaidi, yani hata kama ingekuwa nani asingeweza kufanya nayo kazi. Na ya pili ilikuwa ya Australia, nao pia walikuwa wameleta nao vipengele vyao kidogo, ilikuwa ni changamoto pia, isingeweza, hakuna mtu angeweza kukomaa nao kufanya nao kazi. Kwa hiyo hiyo ndio ilipelekea sababu ya mimi kidogo kukaa kimya. Kwa sasa hivi niko under mimi kama mimi na napiga harakati zangu, isipokuwa kuna watu tu kwamba tutokea napiga nao mitikasi, bwana Enoki kuna 1 2 3.
Yes.
Nimejifunza vitu vingi sana katika industry. Na mimi kati ya wasanii wote ambao walikuwa naona Yamoto na mimi, na imani mimi nimepitia vitu vingi sana, na vitu hivyo vimeweza kunifunza sana. Yaani mpaka kujiona kwamba sasa mimi nimekomaa, mimi ni mtu mzima na naweza kufanya jambo lolote kwenye industry.
Yes. Tukirudi hapo kwa Mbosso Khan Mshedede bwana, inasemekana kwamba kuna nyimbo yako ambayo mliweza kufanya naye na ilikuwa ndani ya album na hatujajua bado ni album gani, mashabiki wanatamani kujua ni Definition of Love na ni nyimbo gani na sababu ya yeye kufuta nyimbo yako ni nini?
Hapo hapo. Na ni nyimbo gani? Ni wimbo gani?
Kwanza nyimbo sio yake wala sio yangu, nyimbo ya kwetu.
Yes.
Ilikuwa ni yetu, na nyimbo ilipaswa kuwa kwenye albamu ya Definition of Love.
Mm.
Lakini changamoto iliyopo kwa ngoma ilichelewa kumalizika.
Mhm.
Na wakati ulikuwa ushafika. Tunaheshimu uongozi, tunaheshimu kampuni za watu na uongozi wa mtu, tunaheshimu kwamba wakitaka labda saa 2:30 ushafika tufanye jambo fulani, basi saa 2:30 ushafika ushafanya jambo fulani.
Mm. Mhm.
Leo na ndio maana hapa wakati nakuja radio nilikuwa nimechelewa kwa sababu ya jambo moja ambalo lilikuwa nje ya uwezo wangu.
Yes. Yes.
Mimi mke wangu ni mjamzito. Kwa hiyo kwa sasa nilikuwa napambana huko hospitali alafu niwahi na interview.
Oh.
Vyote nilikuwa navihitaji, sitaki kuvipoteza. Sitaki kumpoteza mke, sitaki kupoteza interview.
Yeah.
Kwa ndio maana nikawa nimechelewa. Lakini wakati wao wameniambia kwamba hii ngoma nini album itakuwa itoke kipindi fulani, niwaambia sawa basi muharakishe producer mradi aweze kukamilisha hiyo kazi iweze kuisha, kwa sababu mimi nilikuwa nishamaliza.
Mm. Mm.
Tulifanya mara kwanza nikarudi home.
Kurudi humo kanirudisha tena, akaniambia bwana kuna kipengele nitakuwa tubadilishe. Nikarudi tukafanya mara pili, mara tatu hivyo. Lakini bado kwa kidogo kama kuna mambo kidogo hajakaa sawa. Kwa hiyo mimi niliachia sasa kampuni yake.
Mm.
Kwa sababu mimi nishamaliza, alimwachia yeye na kampuni yake waamue nini cha kufanya. Kwa hiyo kipindi chote mimi nilikuwa najua labda huenda ikawepo. Lakini kumbe kile kipindi chote ilikuwa bado, kumbe hata producer naye sijui alikuwa amepata matatizo gani. Kuna kipindi Moko alikuwa anaumwa kwa sababu ilikuwa ifanyike kwa Moko.
Yes.
Alikuwa anaumwa. Kwa hiyo ikapata hiyo kidogo changamoto imetokea hapo, album ikawa imeshatoka, alafu mwisho siku ile nyimbo na mimi kanasubiria nikamini labda ile nyimbo ipo kwenye album ehe.
Itakuwepo kwenye album.
Kwa hiyo nikawa najaribu kuangalia hiyo album. Niliposikia tu imetoka nikawa najaribu kuangalia nyimbo yetu itakuwa namba ngapi, lakini haikuwepo.
Mm.
Kwa hiyo nikasema basi huenda kutoka kuna jambo, kwa sababu Mbosso hawezi kunitupa. Huenda kutoka kuna sababu ambayo imesababishwa labda hii nyimbo isiwepo. Na kweli hiyo ndio sababu. Lakini pia hapa katikati pia Moko alikuwa amepoteza nyimbo za watu wengi sana, kama nyimbo 500 hivi amepoteza.
Mm.
Kwa hiyo sasa miongoni mwa nyimbo iliyopotea na hiyo nyimbo kafanya ikawepo.
Ikawepo.
Yaani ziwepo albamu ya Mbosso ina jumla ya nyimbo ngapi?
Alikuwa amefanya kwenye nini studio tofauti tofauti.
Mm.
Lakini hiyo katika nyimbo ambazo zimepotea pale
Huwa haifanyi studio moja.
Mm.
kwa Moko, nyimbo yangu pia ilikuwepo na mimi na yeye ilikuwepo pia.
Pole sana, yes.
Kwa kuna nyimbo ya Beka pale, nyimbo za nani, wasanii wengi zilikuwepo pale, kwa hiyo zikawa zimepotea.
Mm.
Lakini Mbosso ana studio hivi size, lakini bado haja introduce.
Yes.
Kwa hiyo tayari tumeshaanza kuitengeneza tena upya
Mm. Mm.
Nice.
tofauti na mara ya kwanza. Lakini imani itakuwa ni nyimbo ambayo itakuja kuwashangaza watu wengi sana.
Mhm.
Na imani kwa ukubwa wake ndio sababu pia iliweza kupotea.
Kweli hata mimi naamini itakuwa ni
Yes.
Na pia kwa ukubwa wake
kubwa.
Itakuwa nzuri.
ilionayo imesababisha pia hata kwenye albamu isiwepo.
Mm.
Kwa sababu mwanzo nilikuwa naambia basi kama haipo kwenye album tutatengeneza njia nyingine, kwa sababu ni lazima iweze kutoka na lazima tuweze kuaminisha watu kwamba watu wa Yamoto hawakuwa na tofauti wa aina yoyote.
Mm. Mm.
Sawa. Sawa.
Tukirudi kwenye kazi ya mziki bwana, mziki siku hizi tunaona bila machawa mziki hauendi. Vipi wewe hadi sasa hivi?
Beka hana machawa hata
Yaani bila
Eti
mmoja.
chawa, bila kiki.
yani mziki bila chawa, mziki bila kiki, au kiki ndio ujauzito kuchelewa kwenye interview?
Yeah.
Huh?
No, hiyo ujauzito sio kiki. Au ni maisha yangu personal, lakini
Yes. Okay.
Kwanza watoto ni wangapi? Watoto wako wangapi?
mimi na maana nitakuwa namkaribisha mtoto wa pili.
Wa pili.
Afadhali maana
Hongera sana.
Hongera.
Asante.
Mm.
Okay.
na mama ni mmoja au mama tofauti? Mama tofauti.
Au mwanangu naye.
Angalia umepiga nani kabla hajasema. Ni kweli amepatia.
Kwa jamani.
Anachimba kweli kweli. Huyo mama mwingine na sikuwa natamani kuona watoto wangu kila mtu anakuwa na mamake.
Okay.
Yaani sio picha nzuri sana.
Yes.
Lakini kama inatokea, unajua kulingana na uzazi upya tulionao, lazima tukubaliane na mazingira yaliyopo.
Mm.
Kwamba tunapita kwenye generation nyingine ina mambo yake.
Ina mambo yake. Kwa lazima tupite huko.
Mm.
Nilitegemea mwanangu wa kwanza, mwanangu wa pili, wa tatu, wa tano, hata 10 wote wawe na mama moja, lakini imekuwa tofauti.
Mm.
Na kingine pia mimi awali nilikuwa sijabadili dini, na mama wa mtoto ambaye nimezaa naye awali alikuwa Muislamu, mimi Mkristo, lakini sasa hivi mimi ni Muislamu.
Yes. Mm.
Wewe ndio
Na
Oh.
umebadilika kumfuata mama.
not hapo sasa kila mtu sasa hivi ana maisha yake.
Huyu wa sasa hivi ama?
Yeye wa kwanza tayari alishaolewa na ana maisha yake na yeye ana vitu vyake, lakini mimi sasa wakati niko mkubwa na wanawe, unajua mimi nimeingia pale, mimi peke yangu ni nilikuwa ni Mkristo.
Mm. Mm. Yes.
Wenzangu wote wale kina Beki kina nani wote yani
Ni Waislamu.
Naam.
walikuwa Waislamu, mpaka walikuwa wanakuja kufanya mazoezi wote walikuwa asilimia kubwa walikuwa na Waislamu. Kwa hiyo sasa mimi kuna wakati wa kufunga ule nilikuwa nafunga naenda kufuturu kwa mkubwa.
Ndio.
Mm.
Umeona, kulikuwa kuna wakati wa sometime naenda labda kwenye tarawih zile tulikuwa tunaenda goti kuswali. Sometime na mimi nasema jamani mimi napenda tunaenda. Kwa hiyo hamna mtu alikuwa ananishawishi kwamba twende kanisani kwa sababu peke yangu mimi Mkristo.
Ndio.
Kwa hiyo sipati hamasa, naona kikundi cha watu kaenda msikitini. Sasa kwa nini sijiunge? Kwa hiyo ndo sababu ilipelekea mimi naye napenda ni Uislamu.
Ukajikuta automatic
Kwa hiyo sasa nikawa najua vitu vingi sana vya Kiislamu kuliko Ukristo.
Yes.
Ingawaje mama yangu mimi before kufariki yeye ni Mkristo, kwa alikuwa anapenda kuniona mimi labda mimi nafuata dhehebu lake.
kanisani.
Lakini sasa mamangu hayupo, nani atakayeweza kunihimiza? Lakini napenda, nikawa napenda sasa.
No.
Mimi ninachoamini kwa Mungu ni mmoja na dini zote ni sawa,
Ni sawa, yes.
Nice.
ni sawa.
Hamna
Isipokuwa
Mungu ni mmoja.
tofauti.
matendo tu kwamba wewe utakuwa na matendo yako, matendo ya kibunuwasi sio mbele za Mungu utakuwa umejibabatiza mwenyewe. Kwa hiyo nilichokifanya nikaona ngoja nitazame wakati nini dini nyingine, nikaingia kwenye Uislamu vizuri, tuna mitikasi naenda na naswali kweli kweli. Na uzuri sasa ni Mwenyezi Mungu naye akanibarikia mwanamke ambaye naye pia ni Muislamu, naye pia anapenda pia anamheshimu sana Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa hiyo ananiambia bwana ukiswali mimi pia napenda hivyo.
Yes. Mm.
Kwa hiyo akasema basi sawa tusukumane kwenda kuswali hivyo.
Mm.
Safi.
Beka, umesikia message ya mtu aliyesema kwamba hivi Beka Bado anaimba.
Na kuna Francis Simon anasema nyimbo yako na Mbosso vipi? Yaani bado hawajaelewa.
Umeona?
Bado hajaelewa
Yes, hawajaelewa.
Umeona?
nyimbo ya Mbosso na mimi lazima itoke.
Yes.
Yaani Titi for Tat lazima itoke. Na ni nyimbo kali na nyimbo nzuri na nyimbo kuwashangaza wengi. Lakini pia albamu ya Beka imetoka. Kwenye albamu ya Beka kuna ngoma ambayo tumefanya Hadhi ya Moto.
Kuna
Ipo kwenye albamu yake pia. Ya, tumefanya Beka, tumefanya mimi, nimefanya na Aslay. Ipo kwenye albamu ya Beka. Na pia mimi pia nina ngoma na Beka, lakini pia mimi pia nina ngoma na Mbosso pia. Na lazima niiwe.
Na Aslay
Aslay tulikuwa tuna mipango ya kufanya na niliweza kumtumia mpaka ngoma, lakini sasa kulingana na hivi ratiba.
ratiba yake.
Unajua sasa hivi hatuwezi kulaumiana. Watu washakuwa watu wazima, wana majukumu, wamekuwa sasa na mitikasi yao.
Mambo mengi.
Wameshakuwa na maisha mengine na watu wapya. Kwa hiyo sasa hata kama sometimes pia mtu asipojali kitu chako usipaniki, kwa sababu tayari ameshakuwa na watu wengine ambao wakati huo wanamzunguka. Anaweza kuwa labda kuna vitu vingine anatakiwa vifanye kwa wakati huo. Hatuwezi kumlaumu mtu.
Yes.
Okay. Mi nitaka kufahamu kitu. Ukiachana na muziki labda maisha yako haya vitu vingine, ni kazi gani nyingine ambayo unadili nayo tofauti na muziki kwa sababu hapa katikati kidogo ulipotea?
Ndio. Yeah.
Yes.
Ni sure. Mimi nilikuwa nafanya mitikasi ya vitenge. Yeah, kwa mfano mitikasi ya vitenge, vitenge vina natoa Kongo. Sasa mimi nilikuwa kuna sister mmoja alikuwa ananipenda sana, akaamua kunibariki kunipa hiyo mchongo. Yeye ni anatokea Uvira. Kwa hiyo akawa ananipatia mchongo kwamba bro, mimi nitakuwa ni kwa vipi niwe natuma vitenge vya kutoka Kongo, wewe upokee alafu upige mitikasi huko, alafu wewe pia unitolee kanga kutoka Tanzania
Upokee. Tanzania, yes.
Okay.
Kwa sababu kaka Tanzania kwenye nchi hizi za jirani inakubalika sana.
uniletee huku ili tuweze kufanya biashara. Yeah, alafu ina uzito wake na pia huwa wanapenda yale maneno ya Kiswahili ya kwenye kanga.
Ina utamaduni fulani hivi. Yale ya Kiswahili.
Huwa wanapenda, huwa wanapenda sijui
Uswahili mwingi nini?
Kwamba
Jamani, kuna Ahmed Mtaita anasema hivi, vipi ule umoja wa Yamoto Bendi wanaweza wakaungana na kutoa nyimbo ya umoja kwa kipindi hiki? Hilo ni swali zuri sana.
au naye mtaita naye. Mwanetu kama kaenda wrong. Unajua sasa hivi kuna nyuu ya moto.
Yes.
Ipo naiona.
Kuna nyuu ya moto ambayo inamilikiwa na mkubwa yule yule. Kwa hiyo kama nitaka ya moto ipo kwa mkubwa pia ipo.
Yani nyie wewe, Aslay, Maromboso pamoja Enoch yule, yani
Nyie kundi lenu.
Unajua hata kama itakamilika labda mimi Beka nani ikae kwa sasa hivi sidhani huenda itakuwa ENOCK Bella featuring Mbosso featuring nani featuring nani.
labda
Najua ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Yeah.
Ngumu sana.
Ni bendi hata kwenye mabendi, bendi zikivunjika ni ngumu sana kuwapata wale wote kuwakusanya alafu waje wafanye wimbo, sio kwa hapa tu, hata kwa nchi zingine.
Kamilika. Aha. Yeah.
Unakuta ni ngumu sana.
Usiende.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754 690 690 au 0687 169 333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629 072046.